Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara za rejareja wa mfuko mbadala katika soko la Ilala jijini Dar es Salaam wameibuka na mtindo mpya wa kuuza mifuko hiyo kutokana na kile walichokitaja kuwa ni kudorora kwa biashara ya bidhaa hizo. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa toka katazo la mifuko ya plastiki na kuingia kwa mifuko mbadala, wateja wameanza kuadimika kutokana na kununua mifuko hiyo kisha kutembea nayo kila waendapo kununua mahitaji sokoni, na kuwa wameona namna mpya ya kuanza kuuza kama wanavyoeleza.
Yaani tatizo la biashara kushuka, naweza nikasema kuchukulia na bidhaa jinsi zinavyoingia sokoni zimekuwa ni adimu sana, tofauti na zamani, na kulingana na ugumu wa pesa, upatikanaji wa pesa umekuwa mgumu sana.
Kwa sisi kama sisi ndo tulijiwekea maeneo kama haya kukaa barabarani, tutapoiona gari inapoingia ambapo tunaelewana na mteja kama ambapo anaingia sokoni, kwa wakati namuuzia mfuko, kwa hii ni pamoja kama ana mzigo mkubwa ndo ataniambia niweze kumbebea, ili ni ile ya kubebea ni sasa kama mimi napata kwangu kidogo afadhali kupata hela wingi. Kwa hiyo kama nisikosa kumbebea, na maana naopata kipato inakuwa ni kidogo, ni ile ile ya mfuko.
Hata hivyo, mbinu hiyo mpya wamekuwa wakiitumia kwa muda sasa, ikiwa ni sehemu ya kupambana na ukata, halikadhalika kujiongezea kipato. Bado kumekuwepo na changamoto mbalimbali ambazo zinawaandama.
Kwa hiyo changamoto yetu sisi tunayoiona, mtu anakwambia bei, yani anakupangia bei kabla bado hujafanyaje, hujambebea mzigo, umeona? Lakini mwisho wa siku utamtajia ile bei, atakwambia bei kubwa wakati mizigo bado hujaiona ya kubeba, umeona? Ukimwambia labda basi utanigia kitu chochote kwenye kubeba kutokana na mfuko wako wewe mwenyewe ulivyo, kutokana na maisha yenyewe magumu, au sio?